Afueni kwa wafungwa wa gereza la GK Naivasha baada ya kupokea msaada wa vifaa vya kufanyia mitihani ya kitaifa ambazo wameweza kupokea kutoka kwa wahisani. Gereza hili limesajili idadi kubwa watahiniwa wa KCPE na KCSE, huku wengi wao wakiwa wanaotumikia kifungo cha maisha.
Mkakati wa kuwaelimisha wafungwa katika gereza la GK Naivasha umeimarishwa baada ya wanafunzi watakaokalia mtihani wa KCSE na KCPE mwaka huu kupokea vifaa vya kufanyia mitihani kutoka kwa wahisani. Lia wiki moja ili mtihani wa kitaifa kung'oa nanga, imebainika kuwa gereza la Naivasha lina wafungwa wengi wanaosomea taaluma mbalimbali. Jumla ya wafungwa 1100 wanasomea taaluma mbalimbali, huku 20 wakifanya mtihani wa kidato cha 4 na watu 33 wakikalia mtihani wa kitaifa wa darasa la 8. Kulingana na afisa mkuu katika gereza hilo, Bwana Matthews Mutisia, wafungwa waliohukumiwa kifungo cha maisha ndio wengi zaidi ya wanafunzi katika mpango huo. Amesema kuwa gereza hilo linakabiliana na changamoto mbalimbali kama kwamba vile upungufu wa walimu na vitabu.
These institutions, secondary wing and the primary wing, they depend on good well wishers to get donations. And as you have heard from the students, some of the books which they are getting are outdated. Because when you are brought something by a well-wisher, you don't question, because it's better than nothing.
Kwa mujibu wa mwakilishi wadi ya viwandani, Mheshimiwa Eric Gashuki, ilibainika kuwa kuanzia mwaka ujao wataimarisha elimu ya gerezani. Alibainisha kuwa jela haipati msaada wa kutosha kutoka kwa serikali ya kitaifa.
And I've also learned that much as it's a government institution, you don't receive any funding, any support from the government. It's basically on well-wishers. So tumeamua collectively as a foundation, tutakuwa tuki offer support.
Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuwa serikali itahakikisha mtihani umefanyika katika njia ya haki na ukweli na kuwaonya wanaopanga kujihusisha na wizi kuwa serikali itawachukulia hatua za kisheria. Rais alisema haya wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kimataifa wa kuendeleza maendeleo ya watoto na elimu barani Afrika hapo jana. Sophie Robert, KUTV.